La Kosile, Baringo Kaskazini, walioathiriwa na utovu wa usalama wanaiomba serikali kuwapa usaidizi wa karo ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwakani. Wazazi hao wanasema ukosefu wa amani na mashambulizi ya mara kwa mara eneo hilo yameathiri maisha yao ya kawaida na kuwakandamiza kiuchumi. Aidha, wanaomba serikali kuwafaidi na makao kama anavyoarifu Regan Lemeguran.
Wakazi wa eneo hili la Kosile Baringo Kaskazini wamedokeza masaibu ya kukosa karo kwa wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza mwakani, wakidai kuwa misururu ya mashambulizi yanayozidi kushuhudiwa eneo hilo imewacha wengi bila makao rasmi.
Serikali iweze kusaidia wale sasa wamemaliza class 8 waweze kuendelea na maisha yao ya masomo, kwa sababu hakuna mahali ingine wanaenda. Hawezi rudi nyuma waanze, kwa sababu hiyo kano program iliisha, na kama hawataenda mbele basi watapotelea hapa na itakuwa hasara sana hata kwa nchi yetu, kwa community. So tunaomba serikali iweze kushughulikia ili watu waweze kwenda form 1 na kuweza kuendelea.
Dorcas Cherop ni mmoja wa waathiriwa wanaotoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na ile ya kitaifa kuingilia kati na kuwafidia angalau karo wanafunzi wapya watakaojiunga na shule ya upili mwakani.
Wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa gredi ya darasa la 8 na wanatarajia kuingia kidato cha kwanza mwaka ujao. Na hivi sasa kama vile nilikuwa nimesema kwamba tumefurushwa, hawa wazazi hawana nguvu ya kupeleka hawa watoto shuleni kwa sababu kutokana na hili changa wazazi wamepoteza mifuko yao ambayo wangejisaidia nayo kuwapeleka watoto shule. Kwa hivyo wazazi hawana hiyo nguvu ya
Kwa sasa ombi lao ni serikali kuu kusikia kilio chao na kuingilia kati kuwapa ufadhili wa karo kupitia kwa hazina ya NGCDF kuwezesha wanafunzi kutimiza ndoto zao, huku ikiwa imebaki wiki moja kabla ya kukaribisha mwaka mpya na mula kubisha hodi.
Ili kwa namna yoyote ile wahakikisha kwamba hao wazazi ambao wamepata hii shida ama wamepatana na hii changamoto ya insecurity, serikali iangalie hawa kwa mambo ya bursary, mambo ya CDF, iwaangalie hawa sana kabisa, kuhakikisha kwamba hawa watoto wenye wamefanya grade ya class 8 kuhakikisha kwamba wameingia kidato cha kwanza mwaka ujao.
Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.
Naam, asante sana Regan na